Online TV.
Naam, karibu sana kwenye mbilinge mbilinge la kimichezo na hii ni Sports Angle ya Gilly Bonny TV. Karibu. Klabu ya soka ya Simba haikuwa na msimu mzuri sana katika msimu uliopita, msimu wa klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Licha katika msimu wa juzi walifanya vizuri kuweza kuifikia ile hatua ambayo waliweza kuiacha katika msimu wa juzi. Klabu ya soka ya Simba iliweza kuingia katika msimu huu wakiwa na aina tofauti ya wachezaji, kwani kuna baadhi ya wachezaji nyota akiwemo Luis Miquissone aliyefanya vizuri katika msimu wa juzi pamoja na mchezaji Clatous Chota Chama hawakuwepo katika msimu huu, na hata kurejea kwa Chama hakuweza kucheza kulingana na yeye tayari alishakuwa ameweza kucheza kwenye timu nyingine. Sasa good news ni kwamba Simba imeweza kuingiza mchezaji ambaye ni Pape Ousmane Sakho, raia wa Senegal, ameingia kwenye kategori ya mchezaji bora ambaye ameweza kufanya vizuri na kuweza kushinda goli. Kwa kifupi ni kwamba Sakho ameweza kuchaguliwa kuwa goli lake limeweza kuingia katika listi ya wachezaji ambao wamefunga magoli bora, magoli ambayo pengine labda tuseme anavutia na anakuwa ni magoli bora ya msimu. Kwa hiyo katika msimu huu wa tuzo za CAF Awards 2022 goli la Sakho leo limeingia kwenye tatu bora. Michuano hiyo ama tuzo hizo ambazo tayari zitafanyika Rabat huko nchini Morocco, na tunakumbuka kwamba taarifa hii ya tuzo hizi na yale majina yote yaliweza kutolewa siku ya Jumatatu ya Julai 11 mwaka 2022 majira ya saa 7 za usiku, na tukashuhudia jinsi ambavyo majina mengi yakiwemo majina makubwa na vipengele vya tuzo mbalimbali. Goli la Sakho ambalo linazungumziwa hapa ni lile ambalo alifunga dhidi ya timu ya ASEC Mimosas, na katika mchezo huo alianza kushinda bao 3-1. Goli la Sakho aliweza kupokea pasi kutoka kwa mchezaji Shomari Kapombe kutokea katika upande wa kulia, lakini yeye Sakho hakufanya jizi na kuweza kupiga wa Malawi. Huyu goli lake ambalo aliweza kushinda likaonekana bora na kuingia katika hii top 3 ni lile goli alilocheza dhidi ya timu ya Morocco kwenye michuano ya African Cup of Nations. Lakini goli lingine ni la Zouhair El Moutaraji, mchezaji huyu wa Wydad Casablanca, naye pia goli lake limeingia kutokana na lile goli ambalo alishinda kwenye michuano ya klabu bingwa Afrika katika nchi hii katika bara hili la Afrika. Sasa tuzo hizi zitafanyika Rabat, Morocco, na kesho tarehe 21 ndio siku ambayo mshindi ataweza kutajwa ama nani ataweza kuchukua tuzo kwenye vipengele hivi. Labda kama ufahamu vipengele, kipengele cha klabu bora ya mwaka ipo klabu ya Al Ahly, iko RC Berkane, ipo Wydad Casablanca. Lakini National Team of the Year, timu bora ya taifa, ipo Cameroon, iko Egypt pamoja na Senegal. Lakini pia kuna vipengele vingine ambavyo vipo ikiwemo kipengele cha mchezaji bora wa Afrika ambaye anacheza nje. Hapa tunaona Player of the Year yuko Edouard Mendy wa Chelsea, Mohamed Salah wa Liverpool na Sadio Mane wa Bayern Munich. Lakini pia Interclub Player of the Year yuko Ashraf Dari wa Wydad, yuko Aliou Dieng wa Al Ahly, yuko Mohamed El Shenawy wa Al Ahly. Mchezaji bora chipukizi kijana Hanib Mejbri wa Manchester United, Karim Konate huyu raia wa Ivory Coast anacheza RB Salzburg, lakini Pape Matar Sarr wa Tottenham Hotspur, huyu ni raia wa Ghana. Kocha bora Aliou Cisse wa Senegal, Carlos Queiroz wa Egypt na Walid Regragui wa Wydad Casablanca. Club bora ndo hizo Al Ahly, RC Berkane pamoja na Wydad Casablanca. RC Berkane tunajua wameweza kuchukua kombe la shirikisho. Kwa upande wa Pape Ousmane Sakho, washabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla waweze kumpigia huyu, kwani goli lake likiingia katika lishaingia kwenye listi likiwa goli bora la msimu, ligi yetu itapata thamani na itaendelea kutazamwa zaidi msimu ujao. Je, Tanzania itaingiza kipengele chochote? Goli bora la Sakho limeingia, lakini hakuna timu bora, hakuna mchezaji bora chipukizi, wametoka kwenye mataifa mengine. Una maoni gani? Na endelea kumpigia kura basi Sakho aweze kuliwakilisha taifa la Tanzania, ingawa ni raia wa Senegal. Hii ni taarifa nzuri kwa klabu ya soka ya Simba na ni mwanzo mzuri kuelekea kujipanga kufanya vizuri katika msimu ujao, waingize basi hata timu yao iwe bora katika vipengele hivi.
Gilly Bonny Online TV.